Kwenye ishu ya wachezaji kuperform vizuri na kuendelea kupata experience imekuwa na faida kubwa kwetu sisi kama taifa. Na pia mwezi wa 12 tunakwenda kwenye michuano ya AFCON pale Morocco, michuano ambayo itahusisha wachezaji wa ndani na wachezaji ambao wanacheza nje, kina Samatta, kina Msuva, kina Novatus. Tutawaona wakirejea kwenye timu na wakiungana na wachezaji wenzao. Manake wachezaji hawa ambao wamecheza hii CHAN, kuna uwezekano mkubwa, asilimia kubwa ya wachezaji walioko kwenye CHAN wakatumika pia kuunda kikosi ambacho kitashiriki AFCON. Na nilikuwa nikiliangalia kundi letu, kuna timu ya Uganda, lakini kuna Tunisia na Nigeria. Ni mataifa ambayo kama tukichanga karata vizuri tunaweza tukapata alama 4. Yaani naziona kabisa alama 4 kwenye kundi letu.
Sawa.
Uganda ni mpinzani ambaye tunaweza tukapambana naye, lakini pia Tunisia ni timu ambayo tunaweza tukapambana nayo. Nigeria kidogo kutokana na kuwa na wachezaji wengi wa nje, lakini pia wamekuwa na performance nzuri na experience, naamini wanaweza wakawa wapinzani wagumu kwetu sisi. Lakini kwa hii performance ya CHAN, kama mwalimu atakwenda na wachezaji hawa ambao tayari wameonyesha kitu kwenye hii michuano, alafu kuna wachezaji wengine wa nje, kina Samatta, kina Msuva watakuja watajoin kwenye timu, manake wataongeza ubora kwenye kikosi. Naamini tunaweza tukawa na wakati mzuri sana kwenye michuano ya AFCON pale Morocco mwezi huu wa 12.